Ukaja mjadala, tunahojiana, mimi kuna na wenzetu, mimi Sheali na yule Mamjuma ambaye hayupo sasa hivi. Tukaanza kuhojiwa, ehe, mnataka kufanya mradi huu wapi? Tumeni picha. Tukapiga picha tukatuma. Haya, tuambieni mnataka kufanya kitu gani? Tukaambia sisi bwana, tunataka tuchimbue kisima, tufanye shughuli hii, tufanye shughuli hii. Tunahojiwa, ehe, mkishafanya hizo shughuli baadaye itakuwaje? Mtafanya nini? Tukaambia baadaye mule kwenye ziwa tutafuga kambare. Ehe, mkishafuga kambare halafu mtahakikishaje kama ziwa hili linaendelea kuhifadhiwa? Tukaambia tutaikabidhi jamii. Wakatuambia sawa, sasa sisi tutawasaidia, lakini matumizi tu. Kama mnachimbua kisima, mtatuandikia kwenye kisima kinahitaji kitu gani, kitu gani, kitu gani, ndio tuwafadhili. Na kwenye lile andiko wamesema wazi, na ndio nature ya miradi sasa hivi, hakuna mshahara, hakuna posho, hakuna hata ile nauli. Hivyo watu mkiona wanakuja huku, wallahi tunatoa pesa yetu mfukoni. Wakatupa hayo masharti, tukaambia sawa, sisi tumekubali. Na baada ya kutupa masharti, jumuiya zile zilizoomba, jumuiya zisizopungua 200, zilizochaguliwa ni jumuiya 44 kutoka zile. Ndani ya jumuiya 44, jumuiya tatu tu ndizo ambazo zilikuwa zinatoka Zanzibar. Jumuiya mbili Unguja, jumuiya moja ndio Mwenyezi Mungu atujalia tukabahatika sisi. Haukuwa mchakato rahisi jamani. Sawa? Kwa hiyo baada ya hapo sasa tukaja katika ile suala la kulipa, kupata hiyo pesa mpaka tulifunga. Wenzetu washapata pesa, sisi tumebakia sisi kufadhiliwa. Na hapo wakatuambia tutakachowaongoza kwamba huu ukanda huu wa mashariki, huu ukanda wenyewe wanauita dry belt, ni ukanda mkavu, ni ukanda ambao mara nyingi unaathiriwa na ukosefu wa mvua. Unapata mvua lakini ile misimu mikubwa. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa rehema zake, na ni ukanda ambao ni tambarare, lakini Mwenyezi Mungu kwa rehema zake ndio alitujalia tukapata haya madimbwi yakahifadhi maji. Swali linakuja, iweje Mwenyezi Mungu kashatujalia kupata ile madimbwi ya maji, sisi tusihifadhi? Tutaingia kwenye makosa eh? Sawa jamani, tumetembelea maeneo ya Pujini. Pujini mnakujua? Pujini kuna ziwa moja linaitwa Kichanje. Nani kashai kufika Kichanje? Kuna Pujini na